Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yammi, msanii Yammi ameweza kufunguka kilichotokea baina yake pamoja na Dogo Paten. Dogo Paten bana, kuna ngoma alifanya na Yammi ambaye zamani alikuwa chini ya record label ya African Princess ya Nandy. Sasa baada ya kutoka katika lebo ya Nandy tunaona anapambana kama solo artist. Sasa kuna project ambayo alifanya kazi na Dogo Paten. Dogo Paten tunafahamu ni msanii mpya katika kizazi kipya, lakini pia anafanya sana singeli na ni msanii mkali kabisa. Sasa kwa namna moja ama nyingine tunaona kilichotokea ni kwamba Dogo Paten ameweza kumkataa Yammi kufanya naye kazi, na sababu kubwa kwa namna moja ama nyingine inaonekana Yammi pengine amemfunika, yani Yammi amemfunika Dogo Paten katika ngoma ile, na kwa namna moja ama nyingine ndio kitu ambacho kilimfanya kwa namna moja ama nyingine kukasirika na, lakini pia kuita waandishi wa habari kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Dogo Paten kuna vitu ambavyo amefanyiwa nyuma ya pazia na watu wake wa zamani. Sasa mimi nikajaribu kudadavua hii story ambapo walifanyiwa interview na media mbalimbali za Bongo, lakini pia tunaona aliweza kuzungumza kwamba alifanya naye kazi kila kitu, location, yani walitoka studio, lakini pia wakafanya video lakini pia no video ilikuwa inatakiwa ndio ikafanyike, lakini kwa bahati mbaya walipanga siku fulani wakutane ili waweze kufanya video. Inaonekana Dogo Paten akamwambia Yammi kwamba hilo jambo haliwezekani, yani haliwezekani hata kidogo, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ameimba vibaya mule, maanake inabidi ajipange tena kwa wakati mwingine, lakini kufanya hiyo kazi ni kama alikataa, na tunaona ni kama Yammi amekasirika sana, lakini inasemekana kwamba Yammi sasa hivi ni kama amefanya kazi na mdogo Sergeant, au sio? Kwa namna moja ama nyingine inaonekana ameshaachana na Dogo Paten, na inaonekana sasa hivi katika ngoma hiyo ataimba na mdogo Sergeant. Sasa baada ya malalamiko yake katika chombo cha habari, vyombo vya habari tena na mic zilikuwa nyingi sana na ameweza kuzungumza mengi, lakini waandishi wa habari wakauliza kwamba kitu gani baada ya hapo kutokea, baada ya Dogo Paten kukataa, yeye akasema kwamba alitumiwa message na mtu wa karibu na kusema sababu kubwa iliyomfanya mpaka Dogo Paten kukataa kufanya naye kazi ni kwa sababu Dogo Paten aliimba mole ndani na kwa maana hiyo amemfunika. Yaani ni kwamba Yammi amemfunika Dogo Paten katika singeli mpya ambayo ilitakiwa itoke siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ndio maana Dogo Paten kukataa kufanya kolabo na Yammi, kitu ambacho kimewashangaza wengi na inaonekana kabisa kwamba Dogo Paten kuna kitu ameambiwa labda pengine labda na bosi wake wa zamani Yammi ambaye ni Nandy ama Zuchu, kwa sababu vita ya mziki ni kubwa sana. Sasa baada ya malalamiko yake Yammi kwenye vyombo vya habari, mashabiki walikuja pale chini kutoa maoni yao. Mmoja kaandika kwamba tukiacha ushabiki kabisa, yani kabisa tukiacha ushabiki, last born ya taifa anadharau, afu hii haifai, I say hiyo ni tukiweka ushabiki pembeni anazingua sana. Kwa maana ya kwamba last born bwana wa taifa, yani ndio jina lake la utani sijui la usanii kama hivyo anavyoitwa na ushabiki kwamba ndio last born wa taifa, ni kwamba anadharau, au sio? Wakamjibu kwamba kwa kweli kazingua hapa sana jau, mwisho wa siku atakuwa kama Baraka the Prince, dharau zinatoboa. Mwingine sema huyu last born kashakuwa kiburi, Nifa yuko nyuma yake anampa misingi na kumfundisha kujikubali badala ya kuwa mnyenyekevu ili aweze kufanya collaboration kubwa zimtoe kimaisha. Kwa hiyo manake aliyeko nyuma ya Dogo Paten ni Nifa. Kwa hiyo ndio huyo ndio shabiki anatoboa siri kwamba ndiye anamfanya Dogo ajikubali, mwisho wa siku zinamharibia na kumzibia riziki na kufanya collab ambazo zingeweza kumtoa kimaisha. Lakini pia mmoja akasema mimi niliona hili toka kwenye ile interview, Dogo ana kiburi fulani hivi cha umaarufu kazingua sana. Mwingine kaandika sana ila ana watetezi ambao wanatetea ujinga. Mwingine anasema mambo kwa ushahidi, tutaamini wa kusikiliza upande mmoja ukapata jibu ni sahihi. Mwingine anasema kwamba Soma vizuri, sikiliza vizuri. Bosi ndo kamwambia Yammi Dogo Paten hajaimba vizuri, mtoe, akawekwa Dogo Paten, au sio bwana? Dogo Sergeant. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaonekana boss. Mwingine kaandika Yammi hana kifua, anachojua ni kumficha mwanaume wake tu. Mwingine kaandika hako nako hakana kaba, hata ukikabandua kanaweza kumwambia mkeo. Mwingine sema ila wasanii ndio maana hawaendelei. Na huyo Dogo Paten wanamshika masikio sana, sijui kwa sababu mdogo au vipi, ila mdogo Sergeant kaua sana kwenye ile wimbo. Maana yake ni kwamba katika huu wimbo Dogo Sergeant amefanyia vizuri sana katika ngoma aliyoshirikiana na Yammi. Mwingine kaandika kwamba Dogo Paten anajiona kawa mkubwa. Zamani kwa namchukia Dogo Sergeant, kumbe huyu Dogo Paten hafai. Kwa maana ya kwamba mwanzo alikuwa anamchukia Dogo Sergeant, lakini anasema kwamba Dogo Paten kwa dharau alizonazo hapana, hafai hata kidogo. Mwingine anasema mjaelewa wananchi, inasemekana kwamba baada ya Yammi kuimba na Dogo Paten watu wake wakasema ameimba vibaya ili wamtoe Paten kwenye wimbo wa Yammi, ndio wakamweka Dogo Sergeant. Kwenye haya maisha lazima uwe na msimamo, usisikilize sauti za watu. Kama wewe una vita na watu walikuzunguka wanataka kushindwa, afu kuna kitu hakijakaa sawa, hawa watoto kuna siku Mungu atakuja kujidhihirisha, aibu itakuja kuonekana baadaye, au sio? Kwa wamempa ushauri Yammi. Mwingine sema kwamba pani kajiwaza tu, ila mbona amesound poa tu, alafu ngoma fupi haina mambo mengi, hata ange bless tu. Mwingine anasema so boss wake ni Zuchu, nani amjui? Kwamba aliyekataa hapa ni Zuchu. Mwingine anasema kwamba hapa kwa hili swala, kwa wenye uelewa wa mambo, basi tutagundua kuwa huyo aliyetuma SMS ndio katengeneza huu mchongo ili Dogo Paten aonekane mbaya mbele ya jamii. Amini kuna watu nyuma hili wanataka kumpoteza Dogo Paten ili kumsimamisha Dogo Sergeant, au sio bwana? Yaani kuna watu kwenye industry ya muziki kupitia hili sakata wanataka kumpoteza Dogo Paten ili wamsimamishe Dogo Sergeant. Mwingine huyu dogo mshampa kiburi sasa, kwani si ndio mlimsifikiaga hapa hupo Paten maisha bwana. Mwingine anasema hasa kwa mtu kamsema vibaya bosi wake ambaye alifanya sisi tumjue, atatuonyesha nini tumuelewe? Sisi hatutaki kujua nyimbo yenyewe mbaya, bora alikataa. Kwa maana yake ni kwamba bora alikataa nyimbo ni mbaya na kufanya kazi na Dogo Paten. Wewe una maoni gani kuhusiana na sakata la Yammi kukataliwa kolabo na Dogo Paten? Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.